Moja kati ya vitu ambavyo vinasumbua vichwa vya watu hasa katika mwenendo wa michezo ndani ya Tanzania hii, nikiwa namaanisha ligi ya NBC ambayo imeonekana kuwa ligi bora Afrika, kukaa kwenye tano bora kati ya ligi ambazo zinapeta ndani ya Afrika hii, na hiyo ligi ni ya Tanzania. Na katika kitu ambacho kimezungumziwa sana ndani ya msimu huu kabla na baada ya Yanga kuchukua ubingwa ni mchezaji wa Simba Sports Club ambaye anaitwa Elie Mpanzu. Zamani watu walikuwa hawaelewi kwa nini alikuwa anatajwa na baadhi ya vilabu huko Ulaya kwamba ameenda kufanya majaribio. Wengi walikuwa wanajiuliza kunani mpaka huyu mchezaji akafanya majaribio Ulaya, mbona anaonekana kama ni mchezaji wa kawaida? Lakini alipogusa kwenye ardhi ya Tanzania na kuingia kwenye vilabu hususan kilabu cha Simba ambacho amekichezea ndani ya msimu sasa, ingawa alikuwa majeruhi, lakini amejaribu kutikisa vichwa vya wengi ndani ya dunia hii, hasa kwenye anga hizo za michezo. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye amesogea Simba katika msimu huu ambao umemalizika na amekaa benchi kwa muda kadhaa kutokana na majeruhi, lakini baada ya majeruhi na kuanza kupona kurecover taratibu, ameingia uwanjani na kuonyesha kitu cha tofauti, jambo ambalo lilipelekea mahasimu wakubwa au wapinzani wakubwa wa timu ya Simba, nikimaanisha Young Sports Club, kugonga hodi kwenye timu walikotokea ambako ni huko nchini Kongo, kuenda kuuliza, maana tetesi zinasema Elie Mpanzu yupo Simba kwa mkopo. Sasa wengi walikuwa wanafuatilia kama kweli yuko Simba kwa mkopo, ili waweze kwenda kule alikotokea waweze kuweza kupata saini yake. Sasa Elie Mpanzu ni mtu ambaye moja kati ya mafanikio ambao yamepatikana ndani ya klabu ya Simba msimu huu, basi na yeye mchango wake ni mkubwa, kwa sababu wakati wa robo fainali kumtoa Al Masry wakati wapo hapa Benjamin Mkapa, ikumbukwe wakati wapo huku Tanzania, ikumbukwe wakati wapo Misri, Simba ilifungwa goli 2. Kwa hiyo ilibidi sasa wakati wamekuja huku basi Simba na wenyewe wafunge goli 2 ili kuruhusu kwenda hatua mbili au zaidi, kuruhusu kwenda hatua inayofuata. Sasa moja kati ya goli ambalo liliwaweka kwenye nafasi nzuri Simba lilikuwa ni goli la kulazimisha la mchezaji huyu mahiri nyota anaitwa Elie Mpanzu, raia wa Kongo, na lingine likafungwa na Steven Desse Mukwala. Lakini sasa baada ya michezo yote na mechi zote ambazo amecheza Mpanzu, basi wengi walianza kuchakarika, kuhangaika kuona kama wanaweza kupata hiyo saini yake. Sasa Mpanzu ni mnyama na ataendelea kuwa mnyama, na amethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwasisitiza wana Simba kuendelea kupambana, kushikamana, kuhakikisha yale ambayo wamekosa msimu uliopita basi wanayapata katika nyakati zijayo. Elie Mpanzu ni mtu na wanasimba wanajua, lakini dunia inajua. Mpaka vilabu kadhaa vimekuwa vikitajwa kwamba vinatamani kupata saini yake. Wanaendelea kufanya kichwa jina la Mpanzu liendelee kuzungumzika sana, na amekuwa akihusishwa na timu nyingi ambazo imekuwa katika tetesi. Sasa tetesi mara nyingi inakuwa sio rasmi, ingawa hata vitu ambavyo ni rasmi vinaanzaga kama tetesi. Wewe ambaye unasikiliza taarifa hii kuhusiana na Elie Mpanzu, mwamba kweli kweli huyu, kitasa kweli kweli, ambaye wakati panga linapita ndani ya timu ya Simba yeye hajawa mojawapo kati ya wale ambao wanaachwa na timu ya Simba. Wewe una maoni gani? Kwenye comment hapo, hebu toa maoni yako kuhusiana na Mpanzu, na kama si Mpanzu na kuna mwingine unamuona, maana Mpanzu Ahoua ndiye amebeba kiatu Lakini pia Mukwala na Ateba hao ni mastreka ambao pia wamekuwa kwenye mbio nzuri sana za ufungaji wa magoli pale Simba. Una maoni gani? Basi tuandikie hapo ili tuweze kujua kile ambacho wewe unakiwaza na kuwa mwanafamilia wa Mbunge